Umefanya hili, umefanya lile.
Umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Sawa, Dr. Ipyana, uko Dodoma na tutafahamu mengi kuhusiana na wewe na nitatamani kufahamu baadaye kitu gani ambacho kimefanya wewe uje Dodoma, lakini nimejaribu kukufuatilia, nimekuja kugundua kwamba nyimbo ya Niseme Nini ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeenda viral sana.
Tunamshukuru Mungu.
Pengine kuna ushuhuda, matukio yote ambayo umepitia mpaka ukaamua kuandika hiyo nyimbo.
Kweli namshukuru Mungu kwanza nimetua salama Dodoma. Na kwa nini nimesema nimetua salama Dodoma? Kwa sababu Niseme Nini ni matokeo ya kupata ajali ambayo ilitaka itokee na ndege. Kipindi fulani tulikuwa tunasafiri kutoka Dar es Salaam tunaenda Nairobi. Kama dakika 15 ya ndege kupaa angani, pilot akatuambia engine zimefeli, tuanze kujiandaa ku crash. Akawa anatafuta jinsi ya kwenda baharini kidogo ili tudondokie kwenye maji. Lakini kwa neema ya Mungu nikasimama humu ndani wakati kuna ghasia ghasia, nikasema msiogope, humu ndani yupo Yesu Kristo, atatusaidia, tutatua salama. So kwa neema ya Mungu tukatua salama Dar es Salaam. So ulikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 20, mwezi wa 6 ndo tukawa tunarekodi wimbo wa Niseme Nini. Ndio maana ushangaa kule mwishoni tumesema uliniokoa na ajali ya ndege. Yeah, kwa sababu kabisa ilikuwa ni halisi hiyo kitu. Kwa hiyo ushuhuda wa Niseme Nini unatokea hapo na shuhuda nyingine nyingi. So Niseme Nini ni hali halisi ambayo ni maisha yangu, nimeyaimba ndani ya Melo.
Okay. Uko na safari unaenda wapi labda?
Nilikuwa nasafiri natoka Dar es Salaam kwenda Nairobi kwa ajili ya huduma Jumapili. Nilikuwa napaswa kufanya concert Jumapili sehemu kunaitwa Kirinyaga.
Okay. Sawa. Dr. Ipyana, pengine ushe kuzungumza sehemu yoyote, nataka pia kufahamu kuhusiana na wewe. Una mashabiki ambao wanakufuatilia sana na pengine waweza wasimjue Dr. Ipyana kwa undani. Umeanza kuimba gospel ukiwa na umri gani na pengine ni kwa nini uliamua kuimba gospel wakati tuna aina nyingine ya muziki?
Oh, kwa neema Mungu mimi ni daktari kabisa kwa taaluma, nimemaliza Muhimbili na nimefanya kazi Temeke hospitali ya Temeke, lakini nikafanya kazi kama manager kwenye hospitali nyingine pia. Wakati na resign natafuta kazi nyingine nikajipata sasa nimekuwa nikiimba. Mamangu anasema ana rekodi nilianza kuimba nikiwa na miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili, na anasema nilijigundua kwa sababu nilikuwa naimba na miaka miwili kwa sababu niliungua, nilipata ajali mbaya sana ya moto mwili mzima.
Okay.
Na wakati wakiniosha vile vidonda, nilikuwa nimelia, nikimaliza namwambia mama naomba uniimbie wimbo fulani. So ananiambia nilikuwa naimba nikiwa na miaka miwili. So safari imeenda sana. Naenda kanisani ile Sunday school, tunaimba zile kwaya ya watoto, tunaendelea, lakini serious nilianza nikiwa form 4, form 5, form 6 kwenda Kibaha sekondari na nikaendelea kuimba zile kwaya za vijana. Nikaja chuo nikawa serious zaidi, nikajifunza na kinanda chuo kikuu Muhimbili. Hapo ambapo ndio ambapo nimejifunza mambo mengi sana kipindi cha miaka 5 ya kusoma udaktari pale. Nijifunza kinanda, nikajifunza vizuri pia ya kuongoza watu wengine kumsifu Mungu na kumwabudu.
Okay.
Ya hiyo ni mwaka 2005, 2006, 2007 ndio nilianza kuwa sasa serious na hii kitu kuhusiana na kuimba. Kwa sababu nimeenda sehemu ambapo sikutegemea kwenda, na kwa neema ya Mungu nimeenda mataifa mbalimbali, Amerika, nimeenda UK, nimeenda nchi mbalimbali za Afrika, kwa sababu pia nyimbo zilitangulia kabla mimi sijaenda. Na kwa hizo ni faida ambazo za kumtumikia Mungu. Mungu anaweza kukusababisha uende somewhere kabla mwenyewe hujafika kupitia nyimbo. Lakini pia mara nyingi najitofautishaga na views. Mimi sijiequate kwamba zile views ndio mimi nilivyo. Hapana, Mungu anaweza kutumia platform kuwagusa watu, lakini mimi ni Dr. Ipyana, na Ipyana naendelea kushirikiana na watu vizuri. Sitamani kuonyesha mambo ya kwenye views ndo
Okay.
sio mafanikio. Mafanikio yangu watu wakiwa transformed, watu wakiwa wamebadilishwa, wasikilize kama washabiki, lakini pia wakinaposikiliza hizi nyimbo za ibada ziwapeleke kumrudia Mungu wao. Hayo ndo kwangu mafanikio makubwa, watu wakiokoka, wakiacha njia mbaya, wamfuate Mungu wa kweli. Hiyo kwangu ni mafanikio makubwa zaidi.
Tofauti na views na kusafiri nchi za nje, unajivunia kitu gani kwenye?
Ambacho nakifanya.
Ndio kitu cha mwisho ambacho nimekiongelea. Najivunia sana pale mtu anasema kiukweli nilikuwa napitia hali ngumu sana ya maisha na wimbo wako nimeusikiliza wakati nakumbuka mtu mkubwa sana nchini alisema, ndugu yangu usiache kuimba kwa sababu wakati napitia mambo makubwa nimesikiliza wimbo wako kutoka UK mpaka Tanzania na nikajisikia raha, nikajisikia nimekuwa relieved. So maisha yanavyobadilishwa, watu wanaokoka, wanampenda Mungu kwa upya, hiyo kitu inanigusa na inanipush kuendelea kuja. Ndio maana nimekuja hata Dodoma kwa sababu hiyo, kwa sababu watu wengi wanabadilishwa maisha yao na wanamfuata Mungu wa kweli.